Cha msiba yani ukoo ni fitina. Ukoo umevurugwa balaa kutokuanya. Fumbo kubwa limefumbwa kisanduku cha laana. Ukoo mwana hamjui mama, kaka hamjui dada, mchanganyiko mazima imetawala tamaa ya ukoo. Utu umekosekana, busara watu hawana, uchawi kurogezana, huku ni vita, bamiza piga yule nda uko. Fumbo la ukoo. Ukoo, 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 unondo ukoo, ukoo, vituko.
Maulidi, ojo marehemu baba alipofariki alitoa kile kisanduku akasema kina
Kwa hiyo ina maana babako amefariki na hata hujaniambia.
Iza Maulidi. Ah, mzee shalala huyo. Ehe, endelea Shem. Sanduku kina nini?
Alafu babangu akasema kile kisanduku kina utajiri na utajiri huo tufaa tuganye pasu kwa pasu, ila
Aha, hiyo hadithi nishaielewa. Sasa muhimu tu tujue ufunguo iko wapi. Eh?
Maulidi jamani, shangazi ametekwa, Amadi naye hajulikani aliko. Yaani bali sisi tuungane tuwatafute kina Amadi. Nyinyi ndio mwanzo mwazungumza kuhusu habari za ufunguo.
Ah, kuhusu
Ah.
Sawa.
kuwatafuta tutatafuta.
He.
Madhali kisanduku kupali salamu. Tuambie tu mwenye funguo ni nani basi.
Hicho tu ndo muhimu sasa hivi.
Basi.
Sasa nisikizeni eh? Nyinyi kisha wajua si watu wazuri kweli.
Wa Bladi.
Oa.
Hivi ninavyokifikiria mimi ndio unachokifikiria ama?
Usijali boy. Usijue blood yangu, bongo langu, bongo lako. Kile unachokifikiria ndio unachokwenda kifanya sasa hivi.
Au si? Au si ndio?
Twende zetu.
Let's go.
Muhammad, mimi nahisi kikulacho kinguoni mwako.
Ina maana pia unaamini maneno ya mkazako kwamba mimi nilimteka mamako?
Hapana mume wangu, sijamaanisha hivyo. Namaanisha kuwa kuna uwezekano mkubwa kama shangazi na mwanawe wanahusika katika huu mchezo mzima, kwa sababu za tamaa zao tu za urithi.
Wewe kitu gani kinakufanya unahisi hivyo?
Huko nyuma washatufanyia vitimbi vingi sana, kwa hili haliwashindi.
Farida, mimi mpaka hapo sina usemi na wala siwezi changia lolote. Alafu hatuna ushahidi. Kumbuka pia Amadi anahusika kwenye huu mkasa wa kupotea. Huoni kama ni mkono wa mtu mwingine huko?
Hakuna mkono wa mtu wala ukwaju. Wewe hujui ukoo wetu wewe.
Farida, hebu acha dhana hizo. Na kuomba tujikaze tuendelee kumtafuta mama pamoja na Amadi.
Sawa.
Mwanangu, mwanangu, Fungulie nikajisaidie, nimebanwa.
Naijua hiyo.
Mwanangu, kama waona basi nitakimbia. Basi nipishe nijisaidie hapa hapa. Mwanangu. Mwanangu. Mwanangu.
Haya maisha siku hizi kuna mtelezo fulani, kwa maisha mengine yana mtelezo, unajipata sasa. Watu wataka mawe fukara maskini kiasi hichi, ndio mwache mlango wazi kweli? Hasa mkiibiwa nyinyi wenyewe basi, Mungu ajalie basi hawa waja wako wape pesa japo kidogo tu, kidogo waweze kufunga milango yao. Ah, mimi usingenituma malaika nikaja nikawafungia mlango, si wangeibiwa hao. Mimi wacha nifanye jukumu yangu. Mimi naja chukua malipo yangu siku zangu za kiama huko. Sina wasiwasi. Penda vizingiti hapo. Nyumba zenyewe mbaya, vizingiti vingi. Sasa mimi nafungia mlango na hii. Uwe maswa kujirudia.
Mkaza. Mkaza. Enuka basi tuendelee kumtafuta mamangu.
Emu. Nani alikwambia mimi namtafuta mamako hapa? Mimi furaha yangu hapa ni Amadi apatikane.
Mkaza. Hayo maneno gani unayozungumza? Usitake niamini kuwa wewe ndio umemteka mamangu.
Shauri yake kwenye aliko. Hata ataka kumuoa na wamuue.
Yaani Mkaza wewe ni mbinafsi. Mkaza una roho mbaya. Eh? Yaani hujali nafsi ya mtu mwingine yoyote. Eh? Mimi hata nashuku huyo mjomba ulimtilia sumu ili mle pole pole afe.
Eh! Unasema nini wewe?
Umenisikia?
Ma vipi nyie? Eh? Sasa wewe Mishi, mbona mfanya mamangu?
Chunga mdomo wako. Mamako ndo anivamia ama mimi ndo ninamvamia? Usiniekelee maneno ili mamako aonekane mwema.
Hebu sikilizeni eh.
Naona nyinyi mshachoka, si ndio? Sasa ni bora turudi zetu nyumbani. Kama naona mtafuta shangazi na Amadi, tukashtakini hili swala kwa mzee wa mtaa.
Ehe, na kuunga mkono. Na tukifika nyumbani, mwambie huyo Meshi na wenzake. Wakifika tu wachukue virago vyao waondoke.
Ah, sawa.
Mazishi yalisha.
Aya ma.
Subutu. Subutu. Hapa ondoki mtu leo wala kesho. Tuko sisi pale na tutaendelea kuwepo mpaka ile siku kile kisanduku kitaonekana. Nadhani umenisikia, mbwa mmoja.
Shenzi pumbavu, jinga.
Mama, muna nini nyinyi nanyi jamani? Muache wamuonea bure mtoto wa watu.
Huyu anastahili kufunzwa adabu. Au wewe pia unafurahia mamako akitwa mbwa?
Ah, mama.
Sasa muache muonyeshe. Kwani mimi mikono yangu koko naipaka ina? Akirusha na mimi narusha.
Mishi. Mishi, tafadhali acha kidomodomo chako eh. Waida kusema hivyo nikimwachilia au alafu akimbia ama tukamwache huyo.
Siogopi.
Shenzi pumbavu. Nitakupeleka shakala wewe. Mjinga wewe.
Kafe. Nini mbaya? Nini? Kuna nini? Sheme. Kuna nini? Mbona Farida yualia?
Farida, hebu mjikaze basi tuone kuna nini.
Kuna nini Farida?
Mkaza.
Kuna nini? Muhammad.
Mkaza.
Kuna nini? Muhammad. Kuna nini basi ongeeni.
Kweli kufariki baba familia inayumba, UKOO alokiacha msiba yani UKOO ni fitina, UKOO umevurugwa balaa kutokuanya, fumbo kubwa limefumbwa kisanduku cha